Ebeneza.
Maisha na nafungua vinywa vyao, ninatangaza upokee nguvu mpya, receive fresh, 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 fresh. Adui nimetangaza hii ni fresh, na kama ulijikamatisha ndani, ninakuondoa, ninampaka mafuta. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea moja, mbili, tatu, receive it. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, anza kufungua ufahamu wako, afungue na shama. Pokea na mke wako, mkapokea wote huko kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza upokee Roho. Kama utaweza utajisomea nyumbani katika kitabu cha Yoshua mlango ule wa 6. Wiki hii tutakuwa ni wiki ya kufungua mbingu zetu. Tutafungua mbingu zetu. Mbingu zako lazima zifunguke. Hujanielewa, lakini utanielewa wakati nakuambia maneno kwa dakika chache, kama sio 10 basi hazizidi sana 15. Yoshua mlango ule wa 6. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Ya. Rasta Karaboi. Mathayo, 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 wale wenye spidi wa akamjibu, ni Yohana anamwambia. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. 16. Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sema amen. Rasha. Na kichwa cha somo ambacho sielewi, funguke. Nena na maisha yako yafunguke. Nena na mbingu zako zifunguke. Nena na hali yako ifunguke. Biblia inasema hivi, Joshua wanaingia kwenye mji wa Yeriko. Watu wa Yeriko, watawala wa Yeriko, wafalme wa Yeriko wakaufunga mji. Hakuna kilichoruhusiwa kuingia wala kutoka. Watu wamebanwa kule ndani, hakuna ingiaye wala wa kutoka. Biblia inasema wakaufunga mji. Yeriko ukawa umefungwa. Nisikilize, niko kiinjilisti zaidi. Kuna mambo hatuwezi kuyaelewa mpaka tupate mtu ambaye ataenda viwango vya juu zaidi. Kama tutafundishana mambo ya kawaida, tutabakia kuwa Wakristo wa kawaida wasiosababisha badiliko lolote hata la maisha yao binafsi. Tukihubiriana injili ya kawaida, tutabakia watu wa kuimba kwa mbio, halafu tumekariri, hatuna jipya la kuleta. Lakini nikwambie, mbingu ikifunguka, utaona mambo mapya yanakuja, utaona utukufu unashuka, utaona Roho Mtakatifu anashuka, utajitambua kwamba wewe ni nani na utatumikia kusudi la Bwana bila kushurutishwa, bila maelekezo, maana mbingu zako zimefunguka. Nami ninanena kwa jina la Yesu Kristo, ninanena na mtu ambaye maisha yake yamefungwa, haijalishi amefunga nani. Inawezekana mzazi wako amefunga maisha yako. Leo ninanena kama mzazi, ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Haujapiga kelele za sawasawa. Kama watoto wako wamefungwa na makabila, ninanena na makabila ya Tanzania, yaachie watoto wetu, yaachie maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena na madhabahu za kichawi, kama wamefunga maisha yetu yasitoke, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunaye Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ni Simba wa kabila la Yuda, hana linalomshinda, yuko upande wetu. Mbingu zinafunguka kwa jina la Yesu. Maisha yako yasipofunguka utapata shida sana. Unaweza ukalima wala huoni matokeo. Unaweza ukafanya biashara, kila unalolifanya haliendi mbele, limefungwa. Adui amefunga. Adui akifunga afya yako, pesa zote zitaishia kwa madaktari. Adui akifunga uchumi wako, chochote unachofanya hakifanikiwi. Nami ninanena na mtu mmoja kwamba mbingu zako zifunguke, maisha yako yafunguke, uchumi wako ufunguke. Vijana niwaambieni, adui akifunga ndoa yako, mchumba anakuja, akishapeleka mahali anaghairi, mbingu hizo zimefungwa. Nami nazifungua Kwa jina la Yesu Kristo. Adui mara zote anafunga mbingu zetu. Yeriko ikafungwa. Unajua Yeriko ilikuwa na pesa, Yeriko ilikuwa ni mji ambao una kila kitu ndani, wakajifungia ndani, mtu asiingie, kwamba hakuna kuingia. Nami nasema kile ambacho wamesema utakipata asubuhi na mchana, wale nanena nao waviachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena na yale ambayo walifungia, kama wamefungia maisha yaachiliwe kwa jina la Yesu. Nisikilize, mbingu zako zikifunguka maisha yanakuwa mepesi. Mbingu zikifunguka hata maombi yanakuwa mepesi. Mbingu zikifunguka ujazo wa Roho Mtakatifu ni kitu chepesi, miujiza ni kitu chepesi. Hatutakuwa na mashaka mashaka. Watu wanahangaika kwa sababu mbingu zikifungwa hautaona Roho Mtakatifu akinena na wewe. Utadhania wenzako wana Roho Mtakatifu mwingine, kumbe ni yule yule, nguvu ni ile ile, Yesu ni yule yule. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Anaweza akawa wa kwako leo. Piga kelele, sema Yesu ni wangu leo. Nyie hivi mnanielewa? Na hata milele. Sema mbingu zangu zinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema mambo yangu yanafunguka. Piga kelele, uchumi wangu unafunguka, biashara zangu zinafunguka, ninarejeshewa vilivyofungwa, maisha yanarejea. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu, sitalialia tena, sitaomboleza tena, maana mbingu zinafunguka, maisha yanafunguka, maisha yanafunguka, magonjwa yanakuachia, tumbo linapokea uzima, mwili unapokea kurejeshewa, maana mbingu zikifunguka uponyaji ni rahisi. Nimalize. Kabla hajaanza kazi, mbingu zilikuwa zimefungwa. Hivi hamsomagi maandiko? Eh? Nenda na maisha yako. Hamsomagi maandiko? Yesu anaanza huduma, anaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Mbingu kumbe zimefungwa. Sema hiyo mbaya.
Hiyo mbaya.
Hamjanielewa? Sema mbaya, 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 mbaya. Yesu anaanza huduma, kumbe mbingu zimefungwa. Amezaliwa, mbingu zimefungwa. Yuko nyumbani, mbingu zimefungwa. Alipobatizwa, Biblia inasema alipoingia kwenye yale maji, Yohana akagoma, akamwambia Yohana, ukichelewa kunibatiza unanicheleweshea mbingu zangu kufunguka. Alipokanyaga kwenye yale maji, alipobatizwa tu, alipotoka, mbingu zikafunguka. Sasa mbingu zikamfunukia. Zilipofunuka aliona nini? Ndipo mbingu zilipofunguka akaona Roho wa Mungu, na Roho akashuka akakaa. Alipokaa Roho Mtakatifu, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Siku zote hakuwahi, sauti ya Mungu haikuwahi kusikika kwa sababu mbingu zilikuwa zimefungwa. Mbingu zilipofunguka, Roho akaja, sauti ikasikika. Dakika 5. Message imeishia hapo. Somo linaendelea. Mungu. Mithali 1:33 anasema, naye bali kila anisikilizaye atakaa salama, atatulia, hataogopa wakati wa mabaya. Mbingu zikifunguka, Roho Mtakatifu akija, utatulia, utakuwa salama, hautaogopa wakati wa mabaya. Jesus. Hofu nyingi. Mbingu zikifungwa, huwezi ukajua kwamba Mungu huwa anajibu maombi. Mbingu zikifungwa, Huwezi ukaelewa kwamba Mungu ni mponyaji. Mbingu zikifungwa, huwezi ukawa na matumaini. Mbingu zikifungwa, kila siku utakuwa ni wa kunung'unika. Mbingu zikifungwa, sikiliza. Shetani naitaga hana adabu. Anaweza akaifunga ndoa. Ndoa ikafungwa. Anaweza akafunga watoto. Anaweza akafunga mume, akafunga mke. Hata mpe zawadi, hasemi asante. Ndoa imefungwa. Hamnielewi. Ni lazima mbingu zifunguke. Siku moja mnasomaga Biblia, lakini nafikiri hamwendi deep sana wengine. Mnamkumbuka dada mmoja ambaye mnamuimbia mpaka mmemtungia nyimbo? Yule ambaye alipata fursa baada ya mwenzake kufukuzwa kwenye ndoa. Mnamuita nani? Esther. Esther. Mnamjua Esther yule kwa Biblia? Eh? Kwenye ndoa badala ya Vashti. Vashti akafukuzwa kwa sababu alikuwa na kiburi. Maandiko yanasema hivi. Mfalme baada ya maamuzi yale alipoingia kule ndani alimfukuza nani? Esther alikaa miezi hakutani na mume wake. Mume amekaa chumba cha kule, Esther ila huku nje anajua kuna kumbe ndoa imefungwa. Na mfalme akamkumbuka, Biblia inasema mfalme akamkumbuka Vashti mke wake wa zamani. Hamjambo. Ila mkiimba mnaimba Esther, mnadhania alikuwa anaifurahia ndoa. Ilifungwa. Wanamweleza ndugu zake kwamba hivyo huko ndani ya mfalme, huko kuikulu huko, mbona hatuoni kama unatutetea? Akaambia mwenzenu, hata mimi mwenyewe ni kama mgeni kwa mume wangu. Nikimuona namuogopa. Naye akiniona kama vile anaona kinyago. Ndoa imefungwa. Akasema kama mnaomba na mimi muiombee ndoa yangu ili nikae karibu na mzee nimueleze unataka. Kuna mambo huwezi ukasema kwa mtu kwa sababu mahusiano yamefungwa. Jesus, we give you praise. Nisikilize. Hata madhabahu, kama madhabahu yoyote ile imefungwa, hamtasikia mafunuo hata siku moja. Tapigiwa story story tu madhabahuni. Na mwe makini, wale ambao mnatembelea tembelea makanisa, ukifika muulize Mungu, hii madhabahu imefunguka au imefungwa? Unanishangaa, mwambie mwenzako anaitwa Pastor Azza. Mwambie nyosha maelezo usaidiwe. Unitizame kwa sikia kwa mara moja moja. Nimeifungua hii madhabahu, nguvu za Mungu zitakuwa nyingi kupita mnavyoona leo. Nimeifungua. Kwa nini? Tunataka tumuone Mungu. Hatumtaki Azza, tunamtaka Yesu. Wala sikutaki wewe tu, nataka maisha yako na Yesu Kristo. Nataka mbingu yako ikufungukie. Ukiomba mambo yatokee. Sawa. Sema amen. Uchumi ukifungwa, unaenda kuchukua kamkopo ujenge nyumba. Magonjwa yanakuja, kakiisha wanapona. Jua maisha yamefungwa. Tunabakia kwenye kulia kila wakati. Hatujajua nini cha kutuliza. Kumbe mbingu zimefungwa. Yesu alipokanyaga mbingu zikafunguka. Zilipofunguka akaenda kutumika. Usitumike kama mbingu zako za utumishi zimefungwa. Ndio maana hapa kanisani nimewaonya. Mnanishangaa wengine. Na uondoke na vyovyote ulivyoweka ndani. Kwa heri. Amerudi kwa baba yake, shetani kwa heri. Yes, 1 2 3. Kwa heri. Amerudi kwa baba yake, shetani kwa heri. Dada, Mungu akusaidie. Hapa niko kukusaidia. Wamerudi kwa baba yake, kwa heri. Kwa heri. Amerudi kwa baba yake, adui kwa heri. Una tatizo wapendwa. Biblia inasema kwa jina
Atatuacha, atakuwa pamoja na sisi. Atatuacha hata ukamilifu.